11,488 zilizopo katika kata nne zikiwemo kata ya Wazo, kata ya Kunduchi na kata ya Kawe zinakwenda kunufaika na mradi wa kuondoa maji taka baada ya maeneo hayo kuwa na kiwango kikubwa cha maji ardhini kinachotokana na kuwa karibu na bahari. Mitaa katika kata hizo kwa sasa inachimbuliwa. Wakazi wa maeneo hayo wanasema swala la mashimo ya maji taka kujaa maji hasa msimu wa mvua linakwenda kupata mwarobaini.
Kwa kweli kwa mradi huu mimi napenda uishe mapema ili tuweze kuunganishiwa, ili tuweze kutumia na tuweze kupambana kuepuka na magonjwa. Hivyo kuna baadhi ya machemba ya watu yamejaa maji na usiku wanategemea usiku watadroni maji, watayatoa maji nje bila sisi kujua. Wananchi unashangaa tu unapita barabarani maji yako mengi.
Wananchi wanafurahia kusema kweli, mradi ukianza itakuwa usumbufu wa maji taka kumwaga kwenye mitaro ovyo itakuwa haitokuwepo. Sasa sisi watu wa serikali ya mtaa tunasumbuliwa na wananchi, napelekea kuonekana sisi tunakula rushwa kwa watu wanaomwaga maji kwenye mitaro ovyo.
Mradi huu ulivyo kwa sasa uko tayari kuanza kufanya maunganisho kwa wananchi, huku umaliziaji mdogo mdogo ukiwa unaendelea.
Tuko tayari kabisa kuingia kwa watu majumbani. Muda si mrefu tutawapa utaratibu watafanyaje ili waweze kuweza kufanya maombi yao ya kuja kuunganishwa.
Licha ya mradi kugharimu mabilioni ya fedha, serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Maji kwa kuwajali wananchi wake imeondoa gharama zote za maunganisho ili kumpunguzia mzigo mwananchi.
Kwa sasa kwa kipindi chote cha mradi hakuna gharama yoyote ambayo itatozwa kwa wananchi kwa ajili ya maunganisho. Maunganisho yote ambayo kwa kaya zote ambazo zitasanifiwa ndani ya mradi zinaunganishwa bure kabisa ndani ya kipindi cha mradi.
Mchanganuo wa kiwango kinachotozwa kwa wateja baada ya kuitumia miundombinu ya maji taka kwa mwezi kikawekwa wazi.
Kwa mwananchi ambaye una huduma ya maji safi, tunajua kwamba ukishatumia yale maji safi yako yakishaingia pale, kiwango cha maji kilichopimwa pale kwa maana ya unit, sisi tunachukua 80% ya yale matumizi yako. Malipo yake yatakuwa kwa mfumo ufuatao. Kila unit ambayo itakuwa ndani ya 80% ambayo itakuwa ni ya maji taka inagharamikiwa kwa kiasi cha 454 na senti 49.
Kazi ya ujenzi wa mradi inakwenda kwa kasi kubwa.
Mradi huu tuko kwenye 57%, tuna idadi ya watu kama 5,000 hivi ndio tumewapata mpaka sasa hivi, lakini bado sensa inaendelea ya kutafuta watu ambao wataweza kufaidika na huu mradi.